أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على خير من وحد سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وكل من تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، ndugu zangu wapendwa watazamaji ambao kwamba mnanifuatilia popote pale mlipo ulimwenguni, leo katika kikao cha leo ni mwendelezo wa silsila yetu ambayo kwamba tulioahidi kuendelea nayo, ambayo kwamba ya Ibn Taymiyyah anapingana na Albani, yani Albani anamradi Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema hiki kinafaa, Albani anasema hiki hakifai. Ibn Taymiyyah anasema i'tiqadi hii yafaa, Albani anasema i'tiqadi hii ni haifai. Juzi tulizungumzia masala ya Ibn Taymiyyah na wafuasi wake kudai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akitaka anaweza kuketi katika ubao wa mbu, na tukatoa maneno ya Albani ambayo kwamba yenye kupingana na hiyo kauli katika Mukhtasarul Ulu, ya kwamba Albani asema la kusema ya kwamba Mola subhanahu wa ta'ala aweza kuketi ama yupo ameketi katika arshi ametulizana, hilo halikupokelewa, lam yarid. Kwa hivyo haifai kulinasibisha hilo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo na taban, katika kikao kilichopita tulijaribu kugusia ile athari ya Mujahid. Katika kikao ambacho kwamba kilichopita tulijaribu kugusia athari ya Mujahid kwa ufupi, lakini insha Allahu taala leo tutajaribu kuizungumzia athari ya Mujahid kwa tafsiri ndefu tu, na pia hatutotaka vikao hivi virefuke sana, tutapenda vikao hivi viwe vifupi vifupi, hata wale ndugu zetu ambao kwamba waliotueleza wana dharura zao nyingi, wao wana faragha ya kuweza kuvifuatilia. Amesema na ameeleza al-Imam al-Hafidh Abu Hayyan katika tafsiri yake ambayo kwamba inaitwa An-Nahrul Mad, katika tafsiri al-Imam Abu Hayyan An-Nahrul Mad, chapa ya Darul Fikri, na katika chapa ya Muassasatul Kutub Thaqafia chapa ya kwanza ya 1407 1987, anaeleza wa qara'tu fi kitabin li Ahmad ibn Taymiyyah, anasema al-Imam Abu Hayyan, nilisoma katika kitabu cha Ahmad bin Taymiyyah, hadha alladhi asarana, huyu ambaye kwamba tumeishi naye. Yani al-Imam Abu Hayyan walikuwa katika zama moja na Ibn Taymiyyah. Hivyo mtu ambaye kwamba walioishi naye zama moja bila shaka anamfahamu zaidi. Kwa hivyo asema wa qara'tu fi kitabin li Ahmad ibn Taymiyyah hadha alladhi asarana wa huwa bikhatihi, na hicho kitabu kikiwa katika khati ya Ibn Taymiyyah. Yani hicho kitabu nilichokisoma ni kitabu cha Ibn Taymiyyah na kilikuwa kina khati ya Ibn Taymiyyah, sio khati ya mwanafunzi wake au sekretari wake au maila dhalika. Samahu kitab al-arsh, amekiita kitabul arsh. Na hiki kitabu al-arsh sio ile ar-risalatul arshia ambayo kwamba iliyochapwa ya Ibn Taymiyyah, la, ar-risalatul arshia ni nyingine, hiki kitabu al-arsh ni kingine. Kitu gani ambacho kwamba amekisoma al-Imam Abu Hayyan katika tafsiri hii, katika kitabu hiki Al-Arshi Ibn Taymiyyah? Anasema nimesoma katika kitabu hiki cha Ibn Taymiyyah akisema anna Allah Ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu yajlisu ala al-kursiyyu, afwan, anna Allah Ta'ala yajlisu ala al-kursiyyi, anasema kwamba Mwenyezi Mungu yuketi katika kursi. Waqad akhla minhu makanan, Na ameacha space, ameacha sehemu katika hiyo kiti ambacho kwamba ameketi, yuqidu fihi rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hiyo sehemu atamketisha ndani yake Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Hivi watu wenye itikadi hii wana tofauti na Mayahudi na Manaswara? Yaani wao wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ni kiumbe kama tulivyoeleza katika durusi zetu zilizopita, kunukulu katika vitabu vyao kwamba ameketi hivi na siku ya Kiyama atamketisha pembezoni mwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taban hizi ndio itikadi za Mawahabi hawa ambao kwamba wajiitao Ansaru Sunna, Ansari Sunna, sio Ansari Sugu, sijui Salafia Jadida, sijui Jamia, sijui Salafia Kombati, wote hao grupu moja hao. Asema tahayyala alayhi taju Muhammad ibn Ali ibn Abd al-Haqq al-Bar Nabari, asema alimfanyia hila fulani, yani huyo Ataj Muhammad ibn Ali alimfanyia hila Ibn Taymiyyah, alimfanyia ujanja Ibn Taymiyyah, wa kana adhhara annahu da'iyatun lahu, na huyu Ataj Muhammad alikuwa alijidhihirisha na alijifanyisha kana kwamba yani ni mlinganizi wa Ibn Taymiyyah, yani alijifanyisha kana kwamba ni mwenzake, hatta akhadhahu minhu, mpaka akaweza kuchukua kile kitabu la Arshi kutoka kwa Ibn Taymiyyah. Wa qara'na dhalika fihi, na sisi hilo tulolieleza kwamba Ibn Taymiyyah sema hivi tukalisoma ndani ya kitabu cha Ibn Taymiyyah. Angalia hayo ambayo kwamba yaelezwayo na alimamu Abu Hayyan ambayo kwamba wanaoishi nayo. Na aqida hii pia Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake kinachoitwa Badai'ul Fawaid mujallad wa 4 sahifa ya 39 amesema faidatun faida. Qala al-Qadhi, amesema al-Qadhi, sannafa al-Marruzi, amesema al-Marruzi Abu Abdullah al-Marruzi katika wanafunzi wa Ahmad bin Taymiyyah, naye ni mujassim kabir huyo al-Marruzi, fi fadilati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kueleza fadhila za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa dhakara fihi, na akataja ndani yake iqadahu ala al-arsh, ya kwamba Mwenyezi Mungu atamketisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya Kiyama, na hizo ni katika fadhila za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Subhanallah, ta'ala Allahu amma yaqulu dhalimuna uluwan kabira. Iko wapi tauhidi iliyoko katika Qur'an? Mwenyezi Mungu asema hana mfano wake kitu chochote, hana mfano wa kitu chochote. Mwenyezi Mungu hana mfano wa kitu chochote, hafanani na kitu chochote. Sasa ukinena ameketi katika arshi na pembezoni mwake atamketisha mtume, huyo ana mfano? Hana mfano? Yaani ambaye kwamba anaweza kuketi katika kiti, huyo ana mfano? Hana mfano? Ana mfano bila shaka wala raib. Na kisha Ibn Qayyim al-Jawziyya akasema, qultu, nimesema, wa huwa qawlu Ibn Jarir at-Tabari, na hiyo ndio kauli ya Ibn Jarir at-Tabari imamu. Taban hii ni iftiraun ala al-imam, hii ni kumsingizia kabisa al-Imam Ibn Jarir at-Tabari. Ibn Jarir at-Tabari hana madhhabu haya. Asema wa imamu haulai kullihim, na imamu wa hawa watu wote ambao kwamba wenye mrengo huu, Mujahid ni Mujahid, imamu tafsir, imamu wa tafsir. Wa huwa qawlu Abil Hasan ad-Daraqutni, na hiyo ndio kauli ad-Daraqutni. Wa min shi'rihi fihi, na katika shairi zake ad-Daraqutni katika kadhia hii ni kwamba asema hadithu shafaati, hadithi ya shafaa, an Ahmada, kutoka kwa Ahmad, yani mtume, ila Ahmada, mpaka kwa mtume, al-Mustafa, mteule, musnada, imetegemezwa. Yani hii kauli ya kusema kwamba mtume siku ya Kiyama atakitishwa katika arshi, hiyo ni kauli yategemezwa kwa mtume kabisa kwa sanad. Wajaa hadithun biiqadihi, na imekuja hadithi ya kumketisha mtume katika arshi. Wajaa hadithun biiqadihi ala alarshi, na imekuja hadithi ya kumketisha mtume katika arshi. Fala najhadu, basi riwaya hiyo hatuipingi. Amiru alhadith ala wajhihi, Ipitisheni hiyo hadithi kama ilivyokuja. Wala tudkhilu fihi ma yufsidu, wala msiingize ndani yake mambo yenye kuiharibu hiyo hadithi. Wala tunkiru annahu qa'idun, msipinge kwamba Mwenyezi Mungu amekaa katika arshi. Wala tunkiru annahu yuqiduhu, wala msipinge kwamba siku ya Kiyama mtume ataketishwa katika arshi. Haya yako wapi wale ambao kwamba waliokuwa wanasema sisi hatusemi kwamba mtume hivi na vile, sisi hatusemi kwamba Mwenyezi Mungu yupo ameketi katika arshi, sisi tunasema Mwenyezi Mungu yuko juu tu. Haya maneno ya maimamu wenu haya, wasema kwamba Mwenyezi Mungu ameketi ametulizana kama hivi, na wala usipinge kwamba Mwenyezi Mungu ametulizana. Na wanasema mwenye kupinga haya huyo ni kafiri, huyo ni jahmi, waliyadh billahi taala. Wala ala fikra, nyinyi munasema kwamba munapinga kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kupinduka mipaka, yani mwapinga itara. Itara yani ni kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kupindukia mipaka. Je, maneno haya manyangarika haya ambayo kwamba tuliyanukulu haya hayapituki mipaka? Au hii haitwi itara? Ama itarai hii kupinduka mipaka huku katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haramu wakifanya watu wengine, lakini nyinyi mkifanya inakuwa ni halali, sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametukataza, amesema la tuturuni, msinisifu mpaka kupindukia mipaka, kama adrat an-nasara ibn Maryam, kama manasara walivyomsifu Isa bin Maryam mpaka wakapindukia mipaka. Manasara walimsifu Isa bin Maryam wakapindukia mipaka kwa kufanya nini? Walimsifu mpaka wakanena, huyu mwana wa Mungu bwana huyu, waliyadh billah. Hiyo ndiyo mipaka ambayo kwamba walioipituka manasara. Je, sisi tumepichuka mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? La, sisi hatujapichuka mipaka. Hakuna yoyote katika watu wa tariqa zote ambaye kwamba aliofikia kusema maneno ya ukafiri kama haya ya kwamba ati siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ataketi pembezoni mwa Mwenyezi Mungu. Subhanallah, hakuna yoyote anaoisema kauli hii, wala hakuna Muislamu yoyote mwenye imani anaweza kuikubali imani hii. Lakini hiyo ndio